Mkuu Beatus Kinyaiya wa jimbo letu kuu la Dodoma, Mheshimiwa sana Baba Vika Michael Gaula, waheshimiwa mapadri mlioko hapa, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa mwanashangwera mwenzangu Padri Emily Mponde, waheshimiwa watawa mlioko hapa wa kike na wa kiume, wapendwa viongozi wa halmashauri ya walei ngazi mbalimbali mlioko hapa, wapendwa ndugu jamaa na marafiki mliofika. Kristo tumaini letu. Nami ninamshukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo kufikia mahali hapa na kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa safari ya miaka 25 ambayo nimeifanya ya utumishi ndani ya kanisa. Si kwa mastahili yangu, isipokuwa ni kwa sababu ya upendo wake mkuu. Ndiyo maana siku ya leo tuko hapa kwa pamoja kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo amenikirimia katika maisha yangu, kwa zawadi ya uhai, wito na uzima vile vile, hata nikawepo siku ya leo kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa safari hii na utumishi ndani ya kanisa lake. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi. Pili ni kushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu ambaye umetupa fursa hii siku ya leo kuja kushiriki furaha hii pamoja na mapadri, watawa na waamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tunasema asante sana Baba kwa uongozi wako, ukarimu wako na upendo wako. Tunakushukuru sana. Sisi tunaendelea kukuombea katika utume wako, na sisi vile vile uendelee kutuombea ili tuweze kuifanya kazi ambayo Bwana ametuita ili tuitekeleze. Asante sana Baba Askofu kwa ukarimu na upendo wako. Ndugu zangu wapendwa, ninawashukuru sana mapadri wa Jimbo la Kuu la Dodoma ambao kwa miaka 22 niliyokuwa nikifanya kazi jimboni Dodoma toka mwaka 98 mpaka mwaka 2020 nilipoondoka, tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali. Nasema asante sana kwa mshikamano wenu, ushirikiano wenu na ukarimu wenu. Nilijifunza mambo mengi sana nilipokuwa pamoja nanyi hapa ndani katika jimbo hili kuu la Dodoma. Nilijifunza mambo mengi. Ninawashukuru sana kwa mshikamano na ushirikiano wenu. Tuzidi kuombeana na tuzidi kushikamana ili kumtangaza Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Asanteni sana mapadri wote. Nikushukuru sana mhubiri wetu wa leo Baba Reginald Mroso ambaye pia ni kaka yangu katika shirika. Wewe uliadhimisha miaka 25 ya ukasisi mwaka jana. Nasema asante sana kwa neno na kutukumbusha wajibu wetu sisi kama mapadri. Kazi yetu ni kumuonyesha na kumpeleka Kristo kwa watu. Tuendelee kuombeana. Nikushukuru sana kwa neno hilo na kutukumbusha wajibu huo, na tuzidi kuombeana ili siku zote kila tunapokwenda watu wamuone Kristo katika maisha yetu na watu wamuone Kristo katika yote tunayoyafanya kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Asante sana Baba Mroso. Nipende kulishukuru shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambao walinilea toka nikiwa mdogo, lakini vile vile shirika ambalo lilinipokea na kunipa majiundo ya kiutu na kipadri hata nikafikia daraja na kuanza kufanya utume. Nimshukuru provincial wangu ambaye siku ya leo kwa sababu ya majukumu hakuweza kufika hapa, na viongozi wa shirika na wamisionari wote wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa mshikamano, upendo na ushirikiano. Nasema asante. Niwashukuru sana waamini wa jimbo la Dodoma. Mimi nilipoanza utume mwaka 98 ndani ya jimbo la Dodoma, ndio nilikuwa padri mbichi mbichi kabisa. Kwa hiyo utume wangu nilijifunza hapa. Utume wangu kwa miaka 22 niliufanya katika jimbo hili la Dodoma. Niwashukuru sana. Nilijifunza mambo mengi sana kutoka kwenu. Ninawashukuru sana kwa sala zenu. Ninawashukuru sana kwa majitoleo yenu. Ninawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Miaka yangu 22 niliyokuwa hapa jimboni Dodoma, kweli ilikuwa ni miaka ya utumishi, Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hiyo ya kutumika ndani ya jimbo hili la Dodoma. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuona maendeleo ya kiroho ya ndani ya jimbo hili la Dodoma. Ninakumbuka nilipofika mwaka 98 ndani ya jimbo la Dodoma hapa mjini tulikuwa na parokia mbili. Kulikuwa na parokia ya Keindege na parokia ya Keikuu hapa mjini. Ya mbali kidogo ilikuwa ile ya Veyula. Lakini sasa hivi tunapozungumza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuna parokia zaidi ya 20 hapa Dodoma. Yaani nikizungumza hapa mjini, ukiacha jimbo lote, hapa mjini kuna parokia zaidi ya 20. Baba Askofu, hongera kwa kazi za kitume na mapadi wote hongereni kwa kazi ambazo mnazifanya za kumpeleka Kristo kwa watu. Hiyo inaonyesha kukua kwa kanisa, inaonyesha kukua kwa imani ndani ya jimbo letu kuu la Dodoma. Hongereni sana waamini wa Dodoma kwa kulipenda kanisa na kujitoa kwa ajili ya kanisa na kumpeleka Kristo kwa watu wengine. Nishukuru familia yangu, wazazi wangu ambao siku ya leo pia hawakuweza kufika hapa. Ninaamini kwamba wananiombea hapo walipo pale Manyoni, lakini wamefika ndugu, jamaa na marafiki wako hapa. Ninasema asanteni. Mmekuwa karibu nami katika kazi yangu ya kitume, mkiniombea kwa sadaka zenu na ukarimu wenu, nasema asante sana. Niwashukuru ninyi nyote wanakwaya, kamati iliyofanya maandalizi haya, waandishi wa habari, vijana wangu ambao mmekuwa pamoja nami siku zote, tumefanya kazi kwa pamoja na sasa bado mnaendelea kusonga mbele. Wote ninyi waamini mlioko hapa, wanafunzi wa huruma, watoto wa kipapa, kila mmoja, makatekista, niseme asante kwa kila mmoja wenu kwa sala zenu. Ninashukuru vile vile kwa siku ya leo kwa zawadi nono ambazo mmetupatia kwa ukarimu mkubwa na upendo mkubwa. Nasema asante kwa kila mmoja wenu kwa moyo mkunjufu kabisa. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyosema, miaka 22 nilifanya utume hapa jimboni Dodoma. Mimi si mkamilifu, mimi bado naendelea kusafiri kuufikia ukamilifu, kama maandiko matakatifu yanavyotuambia, iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Upadri si lengo, ni njia ya kunifikisha huo ukamilifu. Ninaamini kabisa katika miaka yangu ambayo nimeishi pamoja nanyi na kufanya utume katika miaka 25, katika ubinadamu wangu nimekosea mengi. Nimewakosea ninyi, nimewakosea rafiki zangu, mnaomba mnisamehe. Mimi ni mwanadamu, sina ukamilifu wa aina yoyote. Ninaomba mnisamehe kwa yale yote ambayo niliyafanya yakawakwaza, au wakati mwingine pengine niliposhindwa kumleta Kristo kwenu, pengine nikaleta sura nyingine tofauti. Ninaomba msamaha kwenu. Mimi moyoni mwangu, moyo wangu ni mweupe kwa kila mmoja wenu. Ninaomba muwe na amani tele. Nilipoondoka hapa Dodoma na kuenda kuanza utume wangu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nilitoka na moyo mweupe. Kwa hiyo mtu yoyote kama alifikiri kana kwamba alinikosea awe na amani tele. Mimi nilitoka na moyo mweupe, nilimsamehe kila mmoja yule aliyefikiri kwamba kanikosea, lakini sijawahi kufikiria kwamba fulani kanikosea. Kwa hiyo tunaomba tusameheane na tuzidi kuombeana ili Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia na kutumiminia baraka zake. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana kwenu ninyi nyote na Mungu azidi kuwabariki. Amina.